Nimekusamehe. Wewe usinikimbia, mimi nilikuwa na uwezo wa kukupata.
Mbona mlinikimbia?
Wewe acha tu.
Yaani unataka niache? Yaani juzi mmenikimbia, alafu mnataka leo unaniambia niache. Niache nini sasa?
Tiskomani sio mtoto wenzetu ule.
Mbona nichanganya? Sio mtoto wenzetu kivipi? Na wakati tunacheza naye.
Niamini mimi, sio mtoto mwenzetu.
Mbona zidi kunichanganya?
Hivi dada, kuna kipi kwani kimekukuta? Maana sio kawaida yako kutupita bila kutusalimia.
Mbona niko sawa tu ndugu yangu, haina shida wewe.
Hatuja kuzoea hivyo.
Niko sawa.
Tunachoshangaa sisi dada, kutupita bila kutusalimia. Tunakuja hapa tunakuuliza unatufokea. Au kuna shida yoyote? Hiyo haijawahi kutokea. Nakumbuka sisi wadogo zako tumeshakuwa, usio unatuficha. Kama kuna tatizo bora tu tuambie.
Sawa ndugu zangu, nitakwambieni, ila shemeji yenu ndo alosababisha yote yawe hivi.
Kasababisha nini tena?
Unajua ndugu zangu, shemeji yenu mimi kanifukuza, afukosa silijui. Nashangaa karudi tu, ondoka ondoka, mimi nimeondoka zangu tena na panga. Ujue panga wewe unaweza ukaa wewe kuweza, nimepita hivi.
Hapo dada, kutakuwa na tatizo, sio bure. Sawa dada, tumekuelewa. Mimi nitafanyia uchunguzi, haiwezekani itokee tatizo kama hili.
Yale kweli ya utoto. Bugu zaloniletea mimi. Alafu kumbe mkeo angali bado anampenda mpaka sasa hivi. Inaonekana atakuwa anakuja kwa kunyata nyata. Yule kweli akili anayo sawasawa yule. Unafikiria mke, si angeitwa mke. Wewe unaacha acha tu kama mtu kachuma mlonge akasema usitake kautupa kule. Ila tutakutana jeuri yote kwisha kabisa. Kwisha, jeuri kwisha.
Hey, yo.
Mwanangu katokea wapi? Mbona kaja kutuharibia mchezo huyu?
Wadau, naombeni samani. Namuomba Shabani mara moja.
Oa yule pale yule mchukue tu tuendelee na mchezo wetu.
Oya, baadaye nakuja kumalizia mchezo.
Mimi nimekuita, mwambie mdogo wako anafuatilia mambo yasiyomhusu aachane nayo.
Mbona ananichanganya nashindwa kuelewa?
Nishakwambia mwambie mdogo wako asinifuatilie.
Odi. Odi odi. Karibu. Asante.
Oh, karibu bwana.
Basi sawa, hiyo haina shida, mimi nashukuru. Mimi ujiji wangu hapa sina mengi zaidi.
Sawa.
Lakini mengi sababu ni jambo jema.
Ndio.
Kuna rafiki yangu Chuga.
Naam.
Hajulikana kwa jina la Masai. Kuna binti yako ambayo anaitwa Kitu.
Ndio.
Amemuelewa. Nia na mazumuni ni kuposa kabisa.
Ndio.
Kumuoa ili awe mke wake.
Sawa.
Kwa hiyo akaona sio vyema wakakutana wao kama wao.
Ndio.
Akanituma mimi rafiki yake ili nije nikuletee ujumbe. Kanielekeze ili nikaona basi mimi nitafika kwa mzee.
Shukrani sana.
Nitafika kwa mzee wake, nitampelekea ujumbe ili tujue maisha yanaendaje kwa sababu ni jambo la heri. Uletee barua, nataka kuposa binti yako.
Sawa.
Rafiki yangu.
Sawa kabisa. Karibu sana.
Haya sawa bwana, nashukuru kwa kweli. Kwa hiyo nimekuja na mzigo ili nikuletee.
Bora shemeji nilivyokuona.
Kwa nini unasema hivyo shemeji?
Yeye shemeji, sitaki kuzunguka sana.
Kuna nini kwani shemeji?
Shemeji nawe si uongee tu.
Kusema kweli bana.
Mimi niseme nashukuru sana.
Ndio.
Kwamba ni jambo la heri.
Sawa.
Siku zote binti akifika muda wa kukaa na mwenzake ni haraka sana hilo jambo lifanyike. Mimi barua naipokea, nitakuwa nayo na nitamuita, tuzungumze, anipe tamko lake, yuko tayari kwa lolote atakayejibu kama la au mkubaliana, naamini mrejesho wangu utaupata.
Basi sawa, haina taabu, mimi acha nikukabidhi mzigo ili niende.
Shukrani sana. Nipe hiyo barua.
Sawa, nakupa, haina taabu.
Asante bwana. Hii imefika. Ondoa shaka.
Basi sawa, mimi nashukuru kwa hilo.
Mimi dadako bado hali bado.
Kama unamtaka si umfuate.
Tatizo kubwa sio kumfuata. Tatizo kubwa ni kumwambia. Je, nikishamwambia atanikubalia?
Wewe shemeji yangu unatakaje?
Mimi nataka kumwambie ili anisamehe.
Basi shemeji yangu usiwe na shaka, mimi nitamwambia.
Sawa shemeji yangu. Yaani ukifanikiwa na bonge la zawadi shemeji yangu. Fanya kweli basi.
Nilikuwa nakuja kwenu huko.
Doni, hata salamu?
Waungwana tukutana lazima tusalimiane wanangu.
Eh, ndio ilivyo.
Jambo wenyewe alihitaji hata salamu.
Jambo gani hilo?
Subiri niwaambieni, msiwe na papara.
Wadau tukionana tunaongea shortcut.
Nimekutana na shemeji yako lakini kazingua.
Achana naye.
Hamutaki hata kujua kazingua nini. Ndio hivyo.
Sitaki ili iweje.
Hana jipya. Hizo zote. Hizo ni kwa sababu ya kumwacha tu dada rafiki yetu.
Mulijuaje?
Wewe kama ulikuwa unakuja kwetu sisi. Achana na hizo habari, tuondoke.
Dada.
Niambie ndugu yangu.
Mimi kuna kitu nataka nikuulize.
Haina shida, niulize.
Kwa nini dada na shemeji mmegombania nini?
Ndugu yangu. Yaani wewe subiria ukua utayaona.
Dada, nitayaona nini? Mbona nitisha?
Ndoa ndoano. Ukisikia ndoa ndugu yangu, ndoano. Yaani yule mume simuelewi hata kidogo. Sijui shetani, sijui dudu gani, sijui. Maana unavyomwambia kitu ala kuelewi. Yaani sijui nifanyeje katika majanga niliyokuwa nayo ndugu yangu.
Mimi shemeji ameniambia wewe bado anakutaka ila tu anashindwa kukuambia.
Hivi wewe una kichaa umetumwa? Sinaongea na wewe. Na kama ulioniambia kusema mimi ananitaka kwa sababu gani nasije mwenyewe? Wewe aliyokutuma ndo nani? Kwa hiyo siri zangu mimi anakuja kukuambia wewe. Wewe kama nani?
Mimi nilikuwa nakupa ushauri tu dadangu, au sio shogangu?
Hiyo ambayo inanihusu.
Utakuja kuolewa na wewe dada.
Shepu ana shida kuolewa. Eh, niolewe nataka nini?
Dadangu, mimi ndio nakuomba. Nakuomba tu urudi kwa shemeji. Maana mimi mwenyewe nakufuatisha wewe, unapofanya hivyo mimi utakuwa unanionyesha nini?
Sawa ndugu yangu, nimekuelewa. Nitarudi kwa mume wangu, ila kwa maneno yako wewe au kwa kukuheshimu wewe.
Sawa dadangu, kwa kubali kurudi kwa shemeji. Hapo ninakupindiaga mimi dadangu.
Uko salama? Salama kabisa. Sasa rafiki yangu Masai. Mimi mguu uliko kwako.
Kwangu?
Eh.
Sawa.
Nakumbuka kuna majukumu ulinipa.
Sawa sawa, nakumbuka.
Ule mzigo ambao ulinikabidhi nimeshaupeleka.
Sawa.
Ushafahamu? Kwa hiyo hivi sasa tunasubiri mrejesho tu. Huwa atatuelekeza vipi na tujue tufanyeje.
Sawa sawa.
Ndio kama nilivyokuwa nimekuahidi. Jambo la heri litakwenda kiheri.
Rafiki yangu asante sana, maana ndio maana nimekutafuta, maana ni mtu ambaye nakuamini. Na naamini uniangushe, ndio maana nimekutafuta wewe, ni mtu ambao muelewa na unajua ni kitu gani unachokifanya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naamini ulipoenda na naamini mambo atazidi kuwa mazuri zaidi hapo.
Atazidi kupendeza.
Kwa hiyo nashukuru rafiki yangu, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Asante sana. Mungu akubariki ndugu yangu.
Mungu atakubariki.
Asante sana. Mungu akulinde.
Bye.
Hey, yo. Mjomba. Mjomba.
Kuna usalama?
Kuna usalama mjomba au hakuna usalama?
Ngoja nichukue stuli kunielezea. Karibu mjomba. Haya, niambie sasa.
Mjomba, mimi nimekuja. Ujaji wangu niliokuja mjomba, mume wangu kaja nyumbani, kaja kuniomba samahani. Na mimi nimemsamehe. Narudi mbilini. Kakae na mjomba ukamwambie.
Kwa nini usimwambie mwenyewe?
Meji. Mimi nimekuja pia kumuuliza rafiki yako Salma, kala kutokea leo.
Hapana, mimi sikukutana naye. Kwani kwake ukupita?
Mimi nyumbani kwake sijafikia. Maana kaja nimekuja hapa, anapendelea kaka sana kuja hapa. Sababu nikaja hapa kwanza kuja kukuulizia.
Mimi nilikutana naye ila sikukutana naye leo. Kuna nini kwani shemeji?
Hamna. Ya kawaida. Ya kawaida. Binadamu.
Au mbona ananichanganya? Siku ile Salma alipopita mkewe aliinuka na akaondoka. Leo hii huyu naye kaja kumuulizia. Kwani kuna nini kinachoendelea?
Siwezi nikamwambia mjomba kwa sababu mume wangu na mjomba walipishana Kiswahili. Yule rafiki yako nadhani ukimwambia kitu atakuwa apingi. Mimi mjomba naenda mbilini, asinitafute.
Sawa, mimi nitamwambia. Sababu yule mimi ni rafiki yangu, nikimwambia kitu atanielewa.
Asante mjomba, nakutemegea wewe. Mimi mjomba nilikuja na hilo tu. Kwa heri mjomba, mimi naondoka nyumbani.
Mjomba, mimi nashukuru kwa kunipa heshima yangu. Nenda nyumbani kwa usalama.
Asante mjomba bwana. Nisalimie shangazi.
Mke wangu. Inafaa, inatubidi kwa hali yoyote tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Bwana wa mbingu na ardhi. Katika mji wetu huu.
Ndiyo.
Nyumbani kwetu hapa imekuja baraka njema kutoka mbinguni.
Neema ipi mume wangu?
Acha kwikwi mke wangu. Binti yetu kitu kweli kapata mchumba.
Taarifa imefika na barua ninayo. Yaani tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yake. Sawa sawa mke wangu.
Mchumba au varanda? Maana vijana siku hizi jeuri, wanaweza kata barua kumbe tuende tu uhuni wao.
Mchumba kweli.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kupata hiyo neema.
Sawa sawa sawa. Mshenga kafika, barua ameleta, nimeipokea. Ondoa shaka wala wasiwasi, usiweweseke. Nikamwambia neema ya Mwenyezi Mungu, Mungu mkubwa. Unajua kwa sababu gani? Tukubali mabinti wako wengi.
Ndio.
Warembo wengi, wazuri wengi, kila namna.
Ndio.
Lakini leo binti yetu, maajabu ya Mwenyezi Mungu, kapata nafasi, tuseme Mwenyezi Mungu mkubwa.
Kweli.
Kweli eh?
Kwanza mchumba yenyewe nani? Nani anatokea wapi?
Mchumba huyo ni Mmasai.